Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe mkae tusikie neno la Bwana alafu tuende kwenye maombi. Mungu awabariki sana. Amen. Kesho ni Jumapili na kwa hiyo tungetamani tena kutoka mapema ili tusiharibu utaratibu wa ibada za kesho. Kwa hiyo tujifunze kwa dakika chache alafu tuingie kwenye maombi ili tumalize mapema. Siku yetu ya tisa ya mfungo wa siku 40. Namshukuru sana Mungu kutupa nafasi tena ya kufika siku hii ya 9. Na tuna nguvu na tunamwamini Mungu kwa siku nyingine zinazokuja mbele yetu. Na tunaamini kutofautishwa leo. Namba 9 ni kutofautishwa au ukamilifu wa kiungu. Na tunamalizia sehemu yetu ya pili ya somo la karama ya Roho Mtakatifu. Tayari tumeongea mambo kadhaa kwenye ile karama ya kunena kwa lugha kama nguzo ya kukusaidia kuomba na kukua kiroho. Tumeongea mambo kadhaa kwa siku mbili tatu zilizopita, na leo nataka tumalizie sehemu ya mwisho. Sehemu ya mwisho ili tuweze kuingia kwenye maombi. Na mambo mawili leo ambayo nataka niyaseme kwako kwa karama hii ya kunena kwa lugha. Jambo la kwanza kwa leo ambalo nikiangalia mtiririko wangu ni jambo la 5, kwa sababu tulianza na kueleza kunena kwa lugha maana yake nini au karama hii ina wigo kiasi gani. Tukasema ni moja ya karama za Roho Mtakatifu. Lakini pili, kwenye hiyo pointi ya kwanza ni kwenye hii pointi ya kwanza, jambo la kwanza tulisema ni moja ya karama ya Roho Mtakatifu kati ya zile karama 9, lakini tulisema ni ishara kwa wasioamini ili kujua kwamba Mungu yupo. Lakini tatu tukasema ni ishara kwa wanaoamini kwamba wamempokea Roho Mtakatifu. Alafu tukajifunza jambo la pili, mambo matano ya muhimu kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Tukajifunza jambo la tatu, aina 4 za lugha. Alafu jambo la 4, faida za karama ya kunena kwa lugha. Ni jambo la 4 ambalo tulifanya juzi na jana. Kwa hiyo jambo la 5 leo, kati ya mambo mawili ambayo nataka kuyasema ni mtiririko wa karama ya kunena kwa lugha, mtiririko wa karama ya kunena kwa lugha, au kwa lugha ya Kiingereza progression ya karama ya kunena kwa lugha, mtiririko wa karama ya kunena kwa lugha. Nilikwambia nafikiri juzi ya kwamba kuna tofauti kati ya kunena kwa lugha na kunena katika kunena kwa roho na kunena katika roho. Kuna tofauti kati ya kunena kwa roho na kunena katika roho. Na mtiririko wenyewe ulivyo wa karama hii ya kunena kwa lugha unaanza kunena kwa roho. Kiingereza kimetumia neno with the spirit, kwa roho. Mtiririko ni kwamba unaweza, sio lazima, lakini unaweza kuanza kunena kwa roho, alafu ndio unaenda hatua ya pili ambayo ni kunena katika roho, in the spirit. Kwa hiyo kuna with the spirit na in the spirit, ni maneno yanayoonyesha mtiririko wa kuingia ndani katika karama ya kunena kwa lugha. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 unasema, imekuwaje basi nitaomba kwa roho, nitaomba kwa roho. Biblia inasema nitaomba kwa roho, alafu inaendelea kusema tena nitaomba kwa akili pia. Mtaomba kwa roho, kwa roho tena mtaimba kwa roho, tena mtaimba kwa akili pia. Kwa hiyo unaona limetumika neno kwa roho, with the spirit. Alafu unaona Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, neno lilotumika ni katika. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, sio kwa roho, katika roho, mkisali Katika Roho. Hiyo Efeso 6:18, katika Roho. Warumi sura ya 8 mstari wa 26, naye anasema, Warumi sura ya 8 mstari wa 26, kadhalika naye anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutusaidia, mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo. Kwa hiyo unaona hii Warumi 8:26 ni progression ya Efeso 6:18 ambayo ni kuomba katika Roho. Na maana yake nini? Maana yake ni kiwango cha fellowship, cha uhusiano ambacho unacho na Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo anakusukuma kwenye maombi. Kuomba kwa Roho ni mtu anayeomba kwa kunena kwa lugha au kwa kutumia karama ya Roho Mtakatifu, lakini akiwa bado yuko mwilini kwa kiasi kikubwa, kwa kutumia akili. Bado unatumia akili au unaitegemea akili yako kunena. Lakini unapokuwa katika, ni ndani ya, maana yake umezama. Sasa umeacha kutegemea akili na utashi wako, umemruhusu Roho Mtakatifu ndio adrive hayo maombi, adrive agenda ya maombi. Na ndio Warumi 8:26 inapozaliwa. Kwa hiyo ni progression au mtiririko, kwa sababu si mara zote unaanza kuomba ukiwa kwenye, nitumie neno zuri, ukiwa katika uwepo wa Mungu. Sio mara zote utaanza kuomba ukiwa uweponi, sio mara zote. Kuna mara ambazo unahitaji kutafuta wingu ili uzame kwenye maombi. Unaanza, Zaburi anasema katika nchi kavu. Zaburi nafikiri ya 61 au 63, katika nchi kavu. Kule unakoanzia kutafuta uwepo wa Bwana, huoni upako wa Mungu ukiwepo, lakini unataka utafute upako wa Mungu. Huko unakoanzia kwenye kutafuta uwepo wa Mungu, unaweza ukaanza kuomba kwa Roho, kwa Roho. Kwa hiyo Roho anakusaidia, lakini kwa utashi wako na kwa akili yako. Ukiingia uweponi, ukiingia kwenye uwepo wa Mungu, sasa sio wewe tena unayeomba, isipokuwa roho yako inanena na Mungu. Kwa hiyo unakuwa ndani ya Roho, katika Roho, katika Roho. Kwa hiyo ni kiwango. Na kwa nini nasema? Kwa sababu ni muhimu kujua ya kwamba si wakati wote unaanza kwa uwepo wa Mungu, sio wakati wote. Wakati mwingine mambo fulani fulani, nafsi imeumia, nafsi imeinama, hauwezi kuomba sawa sawa. Kwa hiyo unahitaji kulima hilo shamba, unahitaji kutibua moyo ili uweze kuingia kwenye uwepo wa Mungu na kuomba kwenye uwepo wa Mungu. Unatibuaje? Inawezekana kwa kuanza kwa kunena kwa lugha, au kwa wimbo wa kuabudu, au kwa wimbo wa sifa, au kwa kusoma Biblia. Ni vitu ambavyo unaweza kuvitumia. Baadaye akili yako sasa inasalenda, inajiachia kwa Mungu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa anaomba. Warumi 6 inazaliwa kupitia wewe, anakusaidia kuomba. Sasa sio ajenda yako ambayo inasukuma maombi, isipokuwa ni ajenda za Roho Mtakatifu ndizo ambazo zinasukuma maombi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nikisema kwa lugha nyepesi ni kwamba unavyoomba kwa Roho ni kama vile unakuwa bado unahangaika kutafuta mpenyo, kutafuta line ya kukaa ili uombe. Unaweza ukaanza kuomba kwa Roho. Roho anakusaidia, lakini ukitumia akili yako zaidi na utashi wako. Kuna kiwango kikifika, akili yako na utashi wako inakufa. Sasa Roho Mtakatifu ana take charge. Kwa hiyo unaendelea kunena, lakini kiuhalisia ni kwamba zile ajenda zako zimekufa. Unaacha Roho Mtakatifu aendelee kuomba kwa kadri ambavyo yeye anaona ni mzigo kiasi gani na kwa namna gani anataka kukuongoza. Jambo la sita ni Swali ambalo pengine utajiuliza, unaanzaje kusali katika roho? Unaanzaje kusali katika roho? Au unaanzaje kunena kwa lugha? Kwa mfano labda uneni kwa lugha au unanena lakini unapata shida namna ya kuanza au mtiririko au vitu vya msingi vya kuzingatia ili kuingia kiwepesi katika uwepo wa Bwana na kunena kwa lugha. Nami hapa navyosoma Biblia yangu naona mambo kama 8 ya msingi, mambo kama 7 au 8 ya msingi. Na jambo la kwanza la msingi la kuzingatia sana ambalo nataka ulichukue ni kwamba unaanzaje kunena kwa lugha? Moja, jambo la msingi la kukusaidia kunena kwa lugha, sio tu kwa maana ya kunena kwa lugha, kwa kiwango cha kuingia kunena katika roho. Maana yake roho ananena ndani yako. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba unaanza kwa kuamua. Kwa kuamua. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi. Ni utashi binafsi. Unaweza ukafanya utashi binafsi kwamba sasa nataka nianze kuomba kwa kunena kwa lugha, kwa kuamua. Unaamua, nataka ninene kwa lugha, nataka ninene kwa lugha. Unaamua. Sasa unaamua kwenye kipindi gani? Labda ukiwa bado unatafuta kuingia uweponi, kwa utashi wako unaanza kunena kwa lugha, unanena katika roho, kwa roho, unanena kwa roho. Lakini inawezekana pia tayari umeingia uweponi, unaamua kuanza kunena kwa lugha katika roho, kwa utashi, lakini pasipokuwa na control ya akili, ya roho yako na nini ambacho roho yako inataka kuachia. Lakini nataka uone ni kwamba unahitaji kuwa na utashi, maamuzi ya kwamba sasa nataka nianze kunena kwa lugha. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 ambao nilikusomea, ndivyo Paulo anavyotuonyesha. Paulo anasema yale maneno aliyotumia. Angalia maneno aliyotumia. Anasema imekuwaje basi? Alafu anasema nitaomba kwa roho. Tena nitaomba. Nita ni maamuzi. Nitaomba maana yake anaamua. Sasa nitaomba. Sio nitasukumwa kuomba au labda nitaongozwa kuomba na roho. Mimi binafsi kwa utashi wangu nitaomba kwa roho. Tena kwa utashi wangu nitaomba kwa akili pia. Ni maamuzi. Naweza nikaamua kuanza kuomba kwa akili, maana kwa kawaida bila kunena kwa lugha, na nikaamua kuswitch kuanza kunena kwa lugha. Ni maamuzi yangu nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu hakufinyi au kukulazimisha kunena kwa lugha, ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi. Nita ni maamuzi. Alafu angalia anavyoendelea kusema, nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Mtaimba, ni maamuzi. Nyinyi mtaimba mkiamua, siwalazimishi lazima muimbe. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie anaenda kusema vitu vingine ambavyo anasema. Kwa hiyo unaona ya kwamba ni utashi, ni utashi, ni utashi. Ukienda mstari wa 18, namshukuru Mungu ya kuwa mimi nanena kwa lugha, maamuzi. Nanena kwa lugha za aina yote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno. Kwa hiyo unaona ni uamuzi, unaona ni uamuzi, ni uamuzi. Kwa hiyo lazima pia kama unatamani kuwa na karama hii ya kunena kwa lugha, ufanye maamuzi ya kwamba sasa ninaamua, nataka nianze kunena kwa lugha kwa utashi. Kama waigizaji wanaweza kuigiza, wewe pia unaweza ukaanza. Haleluya. Ukiwaona wanaigiza, wanaona wanaigiza ni sahihi, haina maana kwa sababu hawamaanishi wanachokifanya. Lakini kama wanaweza, na wewe unaweza. Kama wanaweza wakakopi mtu anavyonena, wakasema shakala bagala, na wewe unaweza. Haleluya. Ndio hivyo hivyo, usitafute kuwa na maana kwa sababu haiko hiyo maana unaoitafuta. Wewe unatakiwa kutii kwa maamuzi yako kuongea kile ambacho unakisikia kinakuja. Kama Mungu akitaka kukupa kufasiri, atakupa kufasiri kwa sababu anataka ufasiri watu waelewe. Anataka ufasiri watu waelewe. Lakini kama Mungu hakupi kufasiri au sio kusudi la kujenga kanisa, maana yake usipate shida ya nini unaongea. Cha msingi sana ni kile nilichosema juzi, ya kwamba uwe makini, usije ukafanya out of, usije ukafanya kwa msukumo, kwa mhemko. Yes, niseme hivyo. Usije ukafanya kwa mhemko ukapoteza akili yako wakati unatamani kufanya hivyo, kwa sababu ukifanya kwa mhemko utaacha gap, utaacha nafasi ambayo nguvu za giza zinaweza zikakuvamia, zikakushawishi, zikakuvamia, ukajikuta hauneni kwa lugha ambayo ni ya Roho Mtakatifu, lakini unaongea kwa lugha chafu. Kwa hiyo cha msingi sana ni kuwa na uhakika ya kwamba hapa ninaposimama nina uhakika niko kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nikiamua kile kinachokuja ndani yangu nitakiongea kwa maamuzi, na unaanza kufanya hivyo. Haleluya. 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 Ni muhimu sana. Kwa hiyo maamuzi ya kuamua. Maamuzi ya kuamua. Wakati nawafundisha watoto wangu kusali, nikamwambia mnatakiwa kunena kwa lugha. Wananiambia, "Daddy, sasa tunanenaje?" Nikamwambia sikilizeni ninavyoomba, nataka muanze utashi. Kwa hiyo akina Mgisha wanasikiliza, wanasikiliza, utakuta watu wa timu nao wakija nyumbani wanaomba, wanasikia watu wananena. Baada ya siku kadhaa tunafanya maombi, tunakuwa na maombi ya kufunga kwa mwezi mara moja, tunafanya maombi yale ya mfungo wa mwezi. Tunaomba, nimewaambia jifunzeni. Kwa hiyo wakawa wanasikiliza nikisali, wanasikiliza watu wa timu. Siku hiyo tunaomba, wanasali, wananena kwa lugha, wanatembea, wananena kwa lugha na mwenzake Benja, wanaangaliana, wanacheka, lakini ndio wamekamata. Haleluya. Ndio na hivyo. Kwa hiyo anza, kwa sababu ni kitu kipya. Kwa mwanzo utafeel uncomfortable. Unaweza kuanza kuto kujisikia uhuru wa kufanya kwa sababu ni mwanzo. Unaanza, unaona kama unakosea, wakinisikia naomba itakuwaje? Ndio maana nakushauri leo utakapoanza kuomba, tafuta nafasi. Kama ikiwezekana usikae karibu na mtu, kaa mbali na mtu, tafuta nafasi kama unaona unapata, ili uwe huru kujiachia kupokea kile ambacho kinaachiliwa ndani yako. Haleluya. Lakini usiache. Ukiona hauna confidence bado ya kufanya katikati ya watu, endelea kufanya kwenye maombi yako binafsi, mpaka unajua akili imezoea utaratibu fulani. Na akili ikizoea kuibadilisha ni jambo gumu wakati mwingine. Tumezaliwa Anglikana, tumekulia Anglikana kwa mfano, na utaratibu wetu kwa kiasi kikubwa hatufundishwi na hakuna huduma ambayo ina support kwa kiasi kikubwa mambo haya. Kwa hiyo ni mageni, na mimi nakwambia hata mimi nilipata shida mwanzoni, unaona kama vile hivi nafanya nini, akili inakataa. Hata ukiomba mwanzoni akili inakataa, hivi ndio naomba nini? Mimi naomba Mungu anisaidie kitu fulani. Sasa hii Mungu amesikia kweli? Kwa hiyo unanena kwa lugha, baadaye unaamua kuomba kwa Kiswahili tena ili Mungu aelewe. Unamsaidia Mungu kazi. Sasa hii nimenena, nimeomba kufaulu mitihani, ndio nimeombaje hapa? Yaani hapa nimemwambia nini Mungu? Unaona kama vile Mungu hajakuelewa. Kwa hiyo unaamua tena kusema kwa Kiswahili. Imani inakataa pia ya kwamba hii kitu kweli Mungu amesikia, acha angalau niongee Kiswahili. Kwa hiyo unahitaji kuwa na imani, na inajengwa. Kadri unavyosikia unajengwa, kadri unajengwa, baadaye unaona mambo yanasogea, yanajibiwa, unajua kumbe niko on the right track. Ni muhimu sana, ni muhimu. Lakini Biblia inasemaje? Kama dhamiri zetu zisipotushtaki, tuna uhakika ya kwamba yale tunayoomba Mungu anayasikia, na kama anasikia tuna uhakika anatujibu. Kwa hiyo nataka pia hilo ikae ndani mwako. Unapofanya utashi wa kuanza kunena kwa lugha, sikiliza pia dhamiri yako inakwambiaje. Ukitoka nje ya mstari, lazima Roho Mtakatifu atakwambia tu, hiki sio sahihi, hiki kuna shida, hiki. Mwanzoni pima, kwa sababu hiyo sauti inawezekana ikawa ya uoga, hiyo sauti inawezekana ikawa akili inakataa, haijazoea, lakini kuna muda inazoea na unasikia kwamba hii sio sawa sawa, ni kama nataka kutoka kwenye mstari au nimetoka, niko nje ya mstari.
Ukiwa na huo wasiwasi na kushauri ni bora usiendelee kunena. Tafuta mtu ambaye una uhakika anaweza kusaidia kiroho, umwambie na akusaidie. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ile mimi najifunza funza kuomba, kuna watumishi wa Mungu walikuwa wakubwa. Mkikaa kama hivi kwenye maombi, ukianza kunena kwa lugha, mnafundishwa, mnaanza kunena kwa lugha, kuna mtu mzima ambaye anapita anasikiliza watu wakinena, anasikiliza, anakusikiliza wewe omba, yeye anaweka sikio, anasikiliza, anasikiliza, afu akiona sio anakuweka pembeni, akiona baadaye anawafundisha wale watu, anawaelekeza. Hapa tunaweza tusifanye hivyo, lakini dhamiri yako naamini ukienda nje ya mstari, na ndio maombi yangu kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia na tafuta uhakika, lakini uwe na uhakika kwamba sio uoga unakuletea huo wasiwasi, kwa sababu Ibilisi pia anaweza kaleta wasiwasi. Ni kitu ambacho Ibilisi asingependa ufanye. Mimi nakuhakikishia ni kitu ambacho Ibilisi asingependa ufanye, kwa sababu unakuwa umempiga chenga kubwa ya mwili na asingependa iwe hivyo. Mstari wa 5 ile sura ya 14, mstari wa 5 ile sura ya 14 wa Korintho wa kwanza inasema nami, au tuanze mstari wa 4, anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Alafu angalia mstari wa 5 unavyosema, anasema nami nataka, sio naomba au sio namuomba Mungu. Jambo moja nataka ujifunze, maneno ambayo yameandikwa kwenye Biblia yalikuwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, na kwa hiyo yamekuwa very carefully selected, yamechaguliwa kimaalumu kabisa kwa ajili ya kupeleka ujumbe anaotaka kupelekwa. Kwa hiyo hakuna neno limeandikwa kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Inawezekana mfasiri akafasiri labda kwa fasiri nyepesi kwa jinsi alivyoona, lakini ule ujumbe mama bado unabaki kuwa pale pale. Sasa angalia ujumbe wa Paulo. Paulo hapa hasemi naomba au namuomba Mungu au nawaombea. Anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Nataka, yani ni maamuzi, ni kama ni amri hapa anasema, lakini ni kwa maamuzi. Nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini sana mpate kuhutubu. Nataka, utashi, maamuzi. Kwa hiyo unatakiwa pia kufanya maamuzi ya kwamba natakiwa kwenda kiwango kingine cha maombi, cha kunena kwa lugha. Na kama akili yako bado inakataa, kama ninavyosema, usiende haraka, lakini endelea kumwomba Mungu ukijua ni jambo unatakiwa kulifikia. Na kama unaona haiji haraka, usiwe mnyonge kwa kuona ya kwamba sineni kwa lugha. Endelea kuomba kwa Kiswahili, kwa kilugha chako, vyovyote, lakini ukitafuta huo mpenyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine wanapata shida, anasema mbona mimi nimemwomba Mungu sana, nishapata shuhuda. Mimi nimeomba Mungu sana nene kwa lugha, lakini mtumishi sineni. Huu mwaka wa 3 usipate tabu. Kama unaomba na unafanya jitihada na hiyo lugha haiji, ulimi wako hauwi mwepesi, usijilazimishe. Kwa sababu ukijilazimisha ndio pale unaweza kutoka kwenye line ukakuta unatumika kwa utashi mwingine. Lakini kaongeza muda wa fellowship na Mungu, wa kuwa kwenye utulivu na maombi na Mungu na kusoma neno. Hivyo kadri unavyofanya ushirika na Mungu, Mungu mwenyewe ataachia hicho kitu ndani yako, kwa sababu kiko kinahitaji kuhuishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la msingi la kuchukua ni kwamba kama ambavyo nimesema kwenye ule mtiririko ambao nimekupa, unaweza ukaanza kunena kwa lugha. Neno zuri sana sioni la kutumia, lakini naweza nikasema nje ya uwepo wa Mungu. Naweza nikasema hivyo labda, na baadaye ukaenda kwenye mtiririko ule wa kuomba katika roho, maana yake katika uwepo wa Mungu, katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaanza katika nchi kavu, ukaanza katika nchi kavu, neno la Mungu linasema, lakini ukapata mtiririko wa kwenda katika nchi ambayo imelimwa au nchi ambayo imetifuliwa. Na hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ukipata shida ya kuanza usione tabu. Ukipata ugumu wa kuanza, wewe anza hivyo hivyo, kwa sababu ni maamuzi. Na kadri ambavyo unazoea, usitake sana mpaka uwe kwenye bubujiko ndio uanze kunena kwa lugha. Nilikwambia juzi, wakati mwingine moyo umeinama, moyo uko chini, Kwenye mazingira namna hiyo hata kuomba tu kwa kawaida ni vigumu. Sasa ukitaka mpaka usubiri ule mpenyo wa kawaida, unaweza usiombe kabisa. Sio hata kunena kwa lugha, unaweza usiombe kabisa. Lakini katika mazingira ambayo nafsi yako imeinama na unaisemesha hayo mazingira, na unaona kuomba kawaida huwezi, moyo umeinama, kunena kwa lugha ni moja ya kitu ambacho kitakusaidia kuingia uweponi. Anza kwa utashi kwamba sasa naanza kuomba, sina ajenda au sijisikii kuomba, lakini naanza kwa kunena kwa lugha. Na ninavyoanza kwa kunena kwa lugha ndivyo ambavyo Mungu anakusogeza ndani, na taratibu, kama nilivyokuambia juzi, nusu saa, robo saa, risaa, utajikuta tayari umepick, umeenda kwenye frequency, umeingia kwenye wingu ambalo hukutegemea hata utaingia. Na hii inategemeana na uzoefu na muda ambao umekaa na fellowship na Mungu. Kadri unavyojizoeza kuwa kwenye fellowship na Mungu, kwako inakuwa ni rahisi kuingia katika wingu. Biblia inasema katika ile Zaburi ya 63, Biblia inasema katika ile Zaburi ya 63 mstari wa kwanza, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nitakutafuta, ni maamuzi mapema. Anasema nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku. Alafu anasema katika nchi kame na uchovu, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Nchi kame na uchovu isiyo na maji. Maji ni ishara ya Roho Mtakatifu. Najua Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 38 39 anasema mito ya maji itabubujika kutoka ndani yetu. Kwa hiyo anasema isiyo na maji, maana yake ni kama vile Roho Mtakatifu amenyamaza. Nchi kame maana yake moyo wako pia umekauka. Moyo ambao una bubujiko ni moyo ambao umetifuliwa au umelimwa. Tunasema ni moyo ambao una bubujiko. Sasa huu uko kwenye nchi kame, maana yake umevunjika moyo, nafsi yako imeinama, umenyang'anywa shauku ya kuomba na nguvu za giza. Inawezekana kabisa mazingira uliopo, nguvu za giza hazitaki mtu aombe. Kwa hiyo anga tu ni gumu, by nature ni gumu. Hiyo ni hali ya kawaida inatokea katika vita na mapambano ya ulimwengu wa roho. Hakuna ulimwengu wa giza unataka uombe. Kwa muda wote utaweka wingu ambalo linakuzuia kuomba. Roho yako inakuwa ni kame, inakuwa ni kavu. Kwa unatakiwa kuitifua, unatakiwa kuilima. Unailimaje? Wimbo mzuri wa kuabudu ambao unaupenda, au wimbo wa kusifu, au neno ambalo unalipenda unasoma. Hayo yakishindwa kufanya kazi, anza kwa maamuzi kuomba kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaanza kwa kunena kwa lugha, unaanza kutamka maneno yanayokuja, yanakuja. Itakuwa ni kazi, lakini endelea, endelea, dakika 5, dakika 10, endelea, dakika nusu saa, mara ghafla utashangaa umechotwa na wingu. Sasa umeingia katika nchi iliyolimwa, nchi inayobubujika maji. Na ndivyo Biblia inasema mstari wa pili, ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Kwa hiyo ni kiwango, ni kiwango. Haleluya, haleluya. Lazima ujizoeze. Kadri unavyojizoeza inakuwa ni rahisi. Wengine unakuta hata kama yuko chini kiasi gani, nafsi yake imeinama kiasi gani, akisema naanza kuomba, dakika 5 ni nyingi, atakuwa amepika, ameingia uweponi, kwa sababu amejizoeza kufanya hivyo. Na kwa hiyo anakuwa ana master, anakuwa ana uwezo wa kukamata lile wingu hata kama roho yake haitaki, ameisemesha. Mwingine hawezi kabisa, analala au anatuma message, mniombee. Na mimi nachotaka na shauku ambayo Mungu anaweka ndani yangu, sisi tuwe ni chachu ya kuwatoa wengine ambao wanafikiri kila kitu lazima waombewe. Yaani Mungu hakuumba Mkristo aje duniani aombewe ombewe tu. Mungu ameumba uje duniani ujiombee wewe kwanza. Na kama umeokoka wewe ndio wa kuombea wengine. Sisemi ni vibaya, tunatakiwa kuombeana, lakini kuombeana maana yake na wewe unaomba. Sasa mwingine hata yeye aombi, anataka wewe umuombee. Lakini Mungu ni huyu huyu. Sasa unaanzaje? Hakikisha unasema lazima niombe. Haleluya. Ukiona kwa mfano unapata changamoto ya kuamka usiku kuomba, Hakikisha unaomba kabla hujalala. Kwa uzoefu wangu, na mimi naweza nikawa ni mmoja wa watu wana mambo mengi mengi kidogo, na ikifika usiku umechoka kuomba, lakini kama umeweka dhamira ya lazima uombe. Kwa mfano, kiutaratibu napenda kuomba labda kuanzia saa 6 usiku, labda saa 6 mpaka saa 11 asubuhi au saa 9 siku nyingine au saa 10, lakini lazima baada ya saa 9 labda kiutaratibu. Sasa unajikuta unafanya kazi labda mpaka saa 4 usiku hujapumzika. Ukilala ukisema nitaamka saa 6, mwili unaweza ukakataa kwa sababu ya mazingira ambayo umeshinda nayo na unakuwa umechoka kweli kweli. Sasa ufanyeje? Inabidi utafute namna ya kukufanya uanze kusali kabla ya kulala. Hata kama umezoea kusali saa 6, unabadili gia. Naona hapa nikilala leo saa 6 siamki, labda iwe kwa msaada kweli wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa sababu ni saa 4 nimemaliza mambo yangu, naamua kuanza kusali saa 4. Sasa mambo mawili ya msingi, ndio maana kusali pia ni sadaka. Nitakwambia moja ya hizi siku umuhimu pia wa kusali usiku. Ni muhimu sana kusali mida ya usiku huo mzito ambao tunauongea. Lakini mambo mawili yatakulazimu kufanya. Moja, aidha utoe sadaka ya chakula, uamue kuacha kula chakula cha usiku. So the moment ukila chakula kwa milo tunavyokula ya kwetu, ujue umesinzia. Utamsingizia ibilisi, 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 nikitaka kusali na lala, lakini ni wali umekulevya, ni ugali umekulevya, ni hicho chakula umekula usiku kimekulevya. Kinavyoanza kuyeyuka kinakulevya, inakuwa ni ulevi, unasinzia. Kwa hiyo either uamue kuacha au kupunguza sana au kuangalia ule nini, labda ule matunda, ule kitu ambacho ni chepesi hakitakuletea uzito wa kusali, au uamue kula na kukomaa. Na kukomaa maana yake lazima ujue mbinu sasa za kusali kwenye mazingira ya namna hiyo. Mazingira ya namna hiyo huwezi kusema ngoja nipige magoti nisali. Ukipiga magoti umesali ndio umesinzia. Ukisema ngoja nikae umesinzia. Ukisema ngoja sijui nilale niombe nimelala, ndio kabisa dakika 10 nyingi umesinzia. Kwa mazingira ya hivyo ujifunze kwamba hapa mimi leo nataka nile, lakini lazima nisali. Kwa hiyo kusali kwako kuwe kijeshi jeshi, kwamba hapa sikai chini, nitasimama, nitaomba, nitatembea, nitazunguka, nitatembea. Usingizi ukija ukiwa unatembea, unajua ni rahisi kujitetea kuliko ukiwa umekaa. Utajitetea mara moja, mara mbili, unashangaa una stabilize, unaondoka. Saa 6 inakukuta, unaenda labda mpaka saa 9. Na kwa uzoefu wangu, siku ambazo unaona umechoka sana ndio siku unaomba masaa mengi. Zile siku ambazo mimi najiona nimechoka, yani leo kuamka saa 6, sasa ngoja nianze saa 4, ndio unashangaa saa 11 asubuhi hapa bado unasali. Kwa hiyo hizo siku nafikiri zinakuwa zina utukufu mkubwa pia. Usiache kusali. Kishaona una hiyo vita, hakikisha ndio unasali. Unajua nilifundisha somo fulani Kimara ya kwamba adui unamfuata aliko. Ukisubiri mpaka aje utakuwa umechelewa hiyo vita. Kwa hiyo kishaona kuna uzito, ujue utukufu wa siku hiyo pia mkubwa. Pambana uhakikishe unasali siku hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unasali. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Hakikisha unaanzia pale ulipo, hata kama ni pakavu vipi, wewe anzia hapo. Hata kama unaona leo nimevurugwa kiasi gani, usikubali kuacha kusali. Nenda kaa sehemu, anza. Ukianza kulingana na jinsi ambavyo umekuwa na ushirika wa Mungu, kuna muda tu utapiki, na ukipiki unaomba muda wa kutosha, na ukimaliza utashangaa umetoa ule mzigo. Jambo la tatu la msingi, la kuchukua baada ya kujazwa Roho Mtakatifu au kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuongea au kuomba, tunasema baada ya kujazwa, yani unaanza kunena kwa lugha, karama ya kunena kwa lugha inakuja baada ya kujazwa au kubatizwa Roho Mtakatifu. Unajua kuna ubatizo wa aina mbili, sijui kama nishawahi kufundisha hapa, lakini ukisoma Biblia unaona kuna ubatizo wa aina mbili. Kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapompokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, unaitwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ukisoma Biblia imetuagiza kufanya yote kwa wakati mmoja. Unapobatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, maana yake tunategemea na uhuisho na upokeo wa nguvu Roho Mtakatifu ufanyike wakati huo huo. Wakati huo huo. Kwa hiyo unapokea ubatizo wa maji wa ondoleo la dhambi Na at the same time unapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anahuishwa, na akihuishwa ndani yako tunategemea yeye, kwa sababu ndio mwenye karama. Kumbuka tulikojifunza karama zote za Roho Mtakatifu, yeye ndio akuletee hiyo karama ya kunena kwa lugha. Ndio maana wakati mwingine watu walinena kabla hata hawajabatizwa kwa maji. Utakumbuka tulisoma ile sura ya 19 ya Matendo ya Mitume, watu walinena kwanza kwa lugha, baadaye ndio wakabatizwa kwa maji, kwa sababu mwenye karama alikuwa tayari ameingia ndani yao. Walimpokea Roho Mtakatifu baada tu kuwa wameamini, wakatubu dhambi zao, wakampokea Roho Mtakatifu ndani yao, wakanena kwa lugha. Petro akasema, ni nani awezaye kuzuia maji hawa watu wasibatizwe? Maana mataifa nao wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo ni msingi sana kujua mwenye kipawa akiwepo ndani yako, ishara ya kwamba yupo ndani. Marko 16 anasema ni kunena kwa lugha au kuongea kwa lugha mpya. Kwa hiyo tamani sana kuhuisha yule Roho Mtakatifu mwema aliyoko ndani yako ili uweze kunena kwa lugha. Kama umebatizwa kiutaratibu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unaweza ukawa umemzimisha, unaweza ukawa umemfadhaisha, hauoni akitenda kazi ndani yako, lakini yupo amenyamaza. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunavyotubu toka juzi, tunatubu na tunamuomba awe sehemu yetu tena, ashirikiane na sisi. Tunahuisha ule urafiki ambao unatakiwa kuwepo ili atusaidie kuweza kunena kwa lugha. Matendo sura ya 2 mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Biblia nilionayo ina maandiko yanayosema namna hii. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, utakumbuka tulisoma nafikiri juzi, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo unaona baada ya kuwa wamejazwa Roho Mtakatifu sasa wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Sura ya 10 pia jambo hilo unaona linatokea, na walipopokea Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Na sura ya 19 kitabu cha Matendo ya Mitume pia mstari ule wa kwanza, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Waliamini na wakabatizwa, kwa sababu swali linalofuata anawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana, yani wa ondoleo la dhambi, ubatizo wa maji wa ondoleo la dhambi. Naye anasema Paulo akasema, mstari wa 4, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Biblia inasema Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa hiyo Roho akija anakuja na lugha mpya. Umekuwa taifa mpya, utambulisho wa taifa lolote ni lugha yake, anakuja. Cha msingi sana, ukishaona unataka kunena kama nilivyosema kwa utashi, anza. Ukiona hauna amani, ukiona uelewi unachokisema, na ushauri ni bora ukae kimya, usije kuruhusu mlango wa kuvamiwa na nguvu za giza. Tulikuwa, sikumbuki ni wapi au sitasema kwa sababu ya usiri wa mambo yenyewe, lakini tulienda sehemu fulani na tukamkuta dada mmoja, yeye anajiita ni nabii mke, kanisa la Anglikana, nabii mke. Na ukimwangalia kwa ile ibada tulifanya, nafikiri kwa ibada ya Jumapili kwenye moja ya semina, ukimwangalia anavyofanya matendo yake wakati tuko kwenye ibada, jinsi anavyoenenda, unamuona ameruhusiwa akili yake kutekwa. Hafanyi kwa akili, ameruhusu akili kama ipotee. Kwa hiyo anakuwa, I'm sorry to say, naomba samahani kusema si neno zuri, lakini kama amerukwa na akili, kama chizi hivi. Lakini anajiita nabii mke, na ndio watu wanamsikiliza fellowship, anawatabiria watu, anafanyaje kwenye ibada.
Ukimwangalia utasema amebubujikwa, lakini ukiangalia matendo yake unasema huyu amekosa mafundisho. Sio kwa makusudi, anafanya, anaona anafanya kitu cha rohoni, lakini ukiona ni kwamba ilitakiwa aweko mtu wa kumfundisha kwa usahihi njia ya Bwana, Biblia inasema, ili aifuate. Kama hayupo, anaenda kwa mihemko, na kwa sababu anaenda kwa mihemko, unajikuta anatoka nje ya mstari, anatoka nje ya mstari. Kwa hiyo anatabiria watu na anatabiria vitu vingine vya ajabu vya ajabu. Kwa hiyo amegawa kanisa, wengine wanakimbia, wengine hawataki kumsikiliza, wengine wanamsikiliza. Kwa hiyo tukafanya semina ile, amekuja siku moja, nafikiri nimemwekea mikono, unamwona anafanya fujo, nikaachana naye. Lakini baada ya pale nakuja kumuuliza mchungaji, mchungaji huyu vipi huyu ndugu? Akasema huyu ni nabii mke. Nabii mke, kwa hiyo anasema anatabiria watu, na kabla ya semina yako alikuja akawachukua watoto wangu akaanza kuwatabiria na kuwaombea. Baadhi ya wale watoto wakati tunaomba kwenye semina walilipuka mapepo, nguvu za giza. Lakini nabii mke ameenda amewatabiria na anawachukua na anawekea mikono. Kwa hiyo nikamwambia usiruhusu hicho kitu. Kama huna uhakika na roho inayofanya kazi ndani ya mtu, mchungaji, sio tu kwa watoto wako mchungaji, kwa muumini yoyote usiruhusu. Sasa wewe ndio baba, ukiruhusu unaleta mgawanyiko mkubwa kwenye kanisa. Ni bora kabla mtu hajajiita nabii uwe umemhakikisha ya kwamba hicho alichokibeba ndani si cha roho ya machafuko. Nakwambia mitaa mingi imevurugika kwa sababu hiyo, mingi imevurugika kwa sababu ya hizi karama za kunena kwa lugha na karama za Roho Mtakatifu. Zikija zinakuja na upepo wa ajabu, zinavuruga watu. Mtu anaibuka ni msichana, anasema Roho Mtakatifu amenishuhudia nije nikuombee. Anamwambia mvulana kwa kukushika sehemu zako za siri. Na anataka kumwombea, na kaka anakataa, dada anakasirika, Roho amemshuhudia. Dada hajaolewa, kaka ameoa na mke. Mfikiria. Nini Roho amemwambia? Sasa hawa kama wasipolelewa vizuri na kuwekewa control, ndio wanavuruga. Hata ile karama yenyewe inaonekana haina maana. Tunaonekana kama vile wote walevi walevi hivi, hamna kitu ambacho tunaelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na control mwenyewe binafsi. Ukishaona kuna vitu hauna uhakika navyo, hata kama umesikia ndani, ni bora umwambie mtu ambaye unajua ni wa kiroho, bana, mimi nimesikia hivi, akusaidie kufasiri. Atakwambia a, ndio maana tuna wazee, ndio maana tuna mababa. Mwambie, atakwambia hii hekima yake ni namna hii. Na sio kila kitu cha kuona unachoona ni cha kusema. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutembea nayo, lakini ni muhimu sana ukajua ya kwamba roho akija anakupa, na kuna roho wachafu na roho nyingine ambazo zinaweza siwe zimekuingia ndani, lakini zikakushawishi na ukafanya vitu vya ajabu. Jambo la nne la msingi sana, ili kumpokea Roho Mtakatifu na karama ya kunena kwa lugha, sharti uwe mtu wa maisha ya toba. Roho Mtakatifu achangamani na dhambi. Kwa muda wote ambapo unafanya dhambi, ujue unamkimbiza Roho Mtakatifu. Lakini muda wowote unapokiri na kutubu, Roho Mtakatifu amekuwa rafiki yako. Na kama ni rafiki yako, una uhuru wa kwenda kwa Mungu kwa karama hii ya kunena kwa lugha. Nataka nikwambie hata wazoefu wa kunena kwa lugha wanaojiita wazoefu, wakati mwingine kama nilivyosema, unakuwa na ugumu wa ulimi na uzito wa ulimi wa kunena. Kwa hiyo kama unajitahidi hivyo, unaona mambo hayasogei, hauna mpenyo hata kwa kunena kule ambako na wewe unajiona ni mzoefu, usitembee kwa uzoefu, rudi kwa toba. Ukitubu utashangaa kuna wingu ambao limeondolewa, kuna uvuli ambao umeondolewa, unakuwa mwepesi wa kutembea na kunena kwa lugha. Na ni muhimu sana. Mimi kwa mfano niliwaambia napenda kujitolea mfano. Ninaomba na huwa ninaomba, natumia karama ya kunena kwa lugha kuomba. Lakini naweza nikawa naomba hata siko katikati ya watu mwenyewe, nikatembea nikatembea, wingu likaja nikatembea, alafu najisikia ndani na ndani najiambia sasa hii point uliofika unataka kuruhusu kutumika bila kiasi. Yaani unanena lakini unajisikia kabisa hapa nilikofika nahitaji kuwa na kiasi. Nikiendelea naanza kutoka kwenye line ya Roho Mtakatifu. Nitaanza kuomba kwa nini? Kwa nilisema nini? Nilisema neno gani lile? Mihemko. Nitaanza kuomba kwa mihemko, na usiruhusu mihemko.
Mimi nataka nikwambie kwenye maombi usije ukaruhusu mihemko. Simaanishi usilipuke, simaanishi usiwe, labda niseme usiruhusu mihemko hasi. Yaani kuna mihemko unaiona huku unakoelekea sasa, naomba labda kujionyesha au naomba kwa nguvu zangu. Ni kweli ninanena, lakini mbona kama vile naanza kuacha akili yangu kutumika. Ukishaanza kupata hiyo hisia, cool down. Bora ukae kimya hata dakika moja kuomba, uache, uanze upya vizuri. Kwa sababu ukiruhusu tu ukaenda, utajikuta umepiga poli masaa matatu ukifikiri unaomba, kumbe unapayuka. Biblia inasema unapiga kelele. Kwa hiyo usiruhusu. Ukiona iko hali ya hivyo, Paulo anasema ni bora uombe kwa akili, ni bora uombe kwa Kiswahili kuliko uombe kwa kunena kwa lugha masaa matatu alafu Waswahili wanasema umechochora. Yaani ujikute mzee unaenda kaza roho, kumbe umefika Urambo kule masaa 4 umetembea porini, na mafuta yakikuishia ujue taa inazimika. Bwana harusi akija huko langoni, mchezo umeisha. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unarudi kwa toba. Matendo sura ya 2 mstari wa 38, Petro akawaambia tubuni, tubuni, lazima utubu, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Anasema mkifanya hivyo nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, zawadi ya Roho Mtakatifu. Vipawa vya Roho Mtakatifu tumezoea kusema hivyo na viko 9 nimekutajia, lakini kuna karama, kuna vitu vinaitwa karama za Mungu ziko 5. Ndani ya hizo karama za Mungu 5, moja ya karama iliyoko ni kipawa cha Roho Mtakatifu au karama ya Roho Mtakatifu kama zawadi. Kwa hiyo hapa anasema mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, maana yake mtapokea Roho Mtakatifu kama zawadi. Akija anakuja na karama zake 9 ndani yako. Kuna huduma ziko 5 ambazo au unaziona kwenye mwili wa Kristo, au vipawa vitano ambavyo viko, au karama 5 za Mungu. Yaani kuna karama 5 za Mungu na kuna karama 9 za Roho Mtakatifu. Na karama ya Roho Mtakatifu ni moja ya zile karama 5 za Mungu, ikiwemo karama ya huduma, ikiwemo karama ya kula na kunywa. Mzee, msosi ni karama na msosi na kinywaji. Mhubiri anasema hiyo ndiyo karama ya Mungu, upate kula na kunywa katika vile ulivyovihangaikia. Ukiona unahangaikia alafu huwezi kula, huwezi kunywa ukavifaidi, Mhubiri anasema huo ndio ugonjwa mkubwa sana ambao nimeuona duniani. Kwa hiyo kula na kunywa ni karama ya Mungu. Na ndio maana kula ni ibada. Watu wanasema kula ni ibada, unatakiwa kuendee kwa ibada. Jambo la tano, lazima uwe na neno la imani. Lazima uwe na neno la imani. Uamini ya kwamba kile unachokiomba kinasikika na kwamba Roho anakusaidia. Unajua Warumi 8:26 anasema Roho mwenyewe anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Shida ni kwamba huku kuomba kwa Roho mara nyingi ni kwa lugha ya rohoni, ambayo ni hiyo lugha ya malaika tumejifunza, au lugha usiyoijua. Kwa hiyo Paulo anasema akili yako haina matunda, wanaokusikia hawakuelewi. Kwa hiyo wewe unenena kwa lugha, wale wanaokusikia watakuona mjinga. Paulo ndivyo anavyosema. Na kwa sababu wao wanakuona mjinga, lakini wewe unajua unachokifanya, wewe nao unawaona wajinga. Ndivyo anavyosema. Ile sura ya 14 Wakorintho wa pili kaisome. Anasema nikinena kwa lugha, kama nataka kulijenga kanisa, kwa sababu wale wanaonisikiliza hawajui ninachonena, na kwa sababu hawajui kama ni kwa ajili yao wataniona mjinga, maana watakuwa hawanielewi. Mimi kwa sababu nasikia ndani na naona ndani Roho Mtakatifu amenipa, nitawashangaa kwa nini hawaelewi, nami nitawaona wajinga. Tayari machafuko kwenye kanisa yamekuja. Kama ule mfano wa jana nafikiri nilikupa wale wanakwaya wanaimba pambio kwa kunena kwa lugha, wanataka watu waitikie. Sasa wanaitikiaje? Sasa unaitikiaje pambio hapa amepiga, hujui ameimba nini, hujui anasemaje, labda Roho na wewe akufunulie ujue anachokiimba ni nini. Sasa unaweza ukapokea ukaimba. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo nataka uone ya kwamba ili sasa uweze kuomba kwa maombi ya namna hii ya kunena kwa lugha, lazima imani iweko. Nimetoka tu kukwambia hapa sio muda mrefu, wakati mwingine akili inakataa ya kwamba hivi hichi nilichokifanya nimesali, Mungu amesikia. Amesikia nini sasa?
Kwa hiyo unataka tena uanze kuomba kwa Kiswahili, imani imegoma, lakini lazima uende kwa imani. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2, Biblia inasema, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, angalia, mlipokea Roho. Roho ni herufi kubwa, maana yake Roho Mtakatifu. Mlipokea Roho Mtakatifu kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima apokewe kwa imani, maana yake hata karama zake lazima zichangamane na imani. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu kwa chochote unachokifanya. Kwa hiyo imani lazima ichangamane na kila unachokifanya. Ukianza kunena kwa lugha, amini ya kwamba Mungu anakusikia. Biblia inasema, na ukiamini ya kwamba Mungu anakusikia, ujasiri ulionao una uhakika ya kwamba Mungu anajibu yale unayoyaomba. Ukiomba sawa sawa na mapenzi, najua watusikia. Na kama watusikia, ujasiri tulionao ni kwamba tuombayo yote twayapokea. Lazima uwe unaamini ya kwamba roho yako inaongea na Mungu na Mungu anakusikia na atajibu kile unachokiomba na utaona matokeo. Sita, tumalize. Utii. Utii ni muhimu sana katika karama ya kunena kwa lugha. Utii ni muhimu sana. Matendo sura ya 5 mstari wa 32, Roho Mtakatifu anakuja kwa watu ambao wanatii maelekezo yake na wanamsikiliza kile anachowaelekeza muda wote. Na vivyo hivyo karama ya kunena kwa lugha, kwa sababu ni karama ya Roho Mtakatifu, kwa hiyo inakuja kwa kutii, kwa kutii. Kwa hiyo utii ni msingi pia wa kukuhakikishia kwamba unaomba kwa Roho na unaomba katika Roho. Matendo sura ya 5 mstari wa 32. Matendo sura ya 5 mstari wa 32, Biblia inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo hayo. Sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu. Yaani sisi na Roho Mtakatifu ni mashahidi. Lakini angalia kwa habari ya Mtakatifu, anasema na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaenda kwa wale wanaomtii. Mungu anawapa wale wanaomtii Roho Mtakatifu. Maana yake kama hautii maagizo ya Mungu, Roho Mtakatifu hafanyi kazi na wewe. Na kama Roho Mtakatifu hafanyi kazi na wewe, karama zake pia hazifanyi kazi na wewe, kwa sababu ni karama za Roho Mtakatifu. Zitakuweko zimenyamazishwa, zitakuweko zimefungiwa mlango wa kufanya kazi. Kwa sababu kumbuka Warumi 11:29, Mungu akikupa karama kwa kuzaliwa haziondoi, Biblia inasema hazitangui. Kwa hiyo ziko, lakini zitakuwa zimelala, zimefubaa. Na Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, zinahuishwa kwa kuwekewa mikono, tulisema siku mbili zilizopita. Kwa hiyo lazima utii kwa wale wamtiio. Maana yake ukisikia ndani, labda moja hizi siku Mungu akitupa neema, tutaongea jinsi ya kusikia sauti ya Mungu, namna ya kusikia sauti ya Mungu, unasikiaje? Lakini mojawapo ni dhamira yako. Mungu anatumia dhamiri yako kusema, anatumia nafsi yako kusema. Kwa hiyo nafsi itakusemesha, anza kunena kwa lugha. Ukisikia anza. Anza. Unaanzaje? Neno utakalotamka litakalokuja kinywani, hilo tembea nalo, ili mradi uwe na uhakika uko kwenye uwepo wa Mungu na ni mwongozo wa Mungu. Ni muhimu sana, lakini lazima utii. Ukiambiwa kaa kimya, ukae kimya. Ukiambiwa fasiri, ufasiri. Ukiambiwa omba kimya kimya, lazima ukubali kutii kile ambacho unakisikia ndani, na kinaleta matokeo makubwa sana, makubwa sana kuliko pale ambapo unataka kutembea kwa mwili wako mwenyewe. Jambo la saba, Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 13, omba, omba. Ukiona unahitaji kipawa cha Roho Mtakatifu kama tutakavyofanya leo. Kama unaona unahitaji karama, tukisema omba hii karama ya Roho Mtakatifu, omba. Ni muhimu au ina thamani kuwekewa mikono, lakini ina muhimu zaidi kama ukiomba mwenyewe. Na mimi ndicho nacho naamini sana. Omba Mungu akupe hii karama. Luka 11 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana, angalia, kuwapa Roho Mtakatifu kina nani? Hao wamwombao.
Kwa hiyo kila anayeomba Roho Mtakatifu, Biblia inasema Mungu anafurahi kukupa Roho Mtakatifu. Kama mnawapa watoto wenu vipawa vingine, ameomba samaki huwezi kumpa nyoka, anaomba mkate huwezi kumpa jiwe, mnawapa vipawa vilivyo vyema watoto wenu, anasema si zaidi sana Baba mbinguni. Afu angalia, anaongelea habari za chakula, anaongelea habari za mkate, za samaki, chakula, na anasema lakini wale ambao wakimuomba huyu Baba wa mbinguni kipawa cha Roho Mtakatifu, Biblia inasema atawapa hao wamuombao. Leo omba hizi karama za Roho Mtakatifu zihuishwe ndani yako. Omba, mwambie Mungu, nataka hizi karama za Roho Mtakatifu zifanye kazi kwangu. Huishe hizi karama, nipe zifanye kazi, nipe kunena kwa lugha nyingine yote unayotaka, nipe matendo ya miujiza, nipe karama ya uponyaji, nipe imani ambayo ni karama, nipe neno la maarifa, nipe neno la hekima. Sema kile unataka, nipe unabii. Tunavyoenda kwa Mungu, omba. Mungu ukimwomba atakupa na atashirikiana na wewe. Na jambo la mwisho ni kiu. Kiu. Kiu ya kutaka kushirikiana na Roho Mtakatifu ni msingi sana wa wewe kumpata Roho Mtakatifu. Utakumbuka tulisoma ile Zaburi ya 63 ya kwamba nafsi yangu inamtamani Bwana katika mahali pakavu, pakame, pasipo na maji ndipo inapoanzia. Kwa hiyo hakikisha una kiu. Mahali pakame pasipo na maji, maana yake hapo panahitaji maji, pana kiu ya maji. Pakipata tone la maji panashangilia ya kwamba pamepata maji. Wewe pia unatakiwa kuwa na kiu ya kuwa na Roho Mtakatifu na karama zake. Unatakiwa kuwa na kiu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 7, Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi ule mstari wa 39. Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi 39, Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Na hili neno la Mungu kwako. Tuko hapa mbele za Mungu. Kiu yako, ukiona kiu, nina kiu ya kunena kwa lugha, nina kiu ya karama za Roho Mtakatifu, ninataka kuwa kama wengine ambao wanashirikiana na Roho Mtakatifu, nina kiu. Biblia inasema na nakupa mwaliko, njoo unywe. Ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasemaje mstari wa 38? Aniaminie imani, aniaminie mimi imani, kama vile maandiko yalivyonena. Angalia, anasema mito ya maji, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na mstari wa 39 anatuambia maana yake nini? Anasema na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, maana yake Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo unaona msingi wa kufanya kazi na Roho Mtakatifu na karama zake, kiu. Hakikisha kama una kiu, na huwezi kujilazimisha kuwa na kiu, unatamani kuwa viwango hivyo vya kufanya kazi na Roho Mtakatifu, moyo wako unatamani. Tunavyoomba jioni hiyo, mimine moyo wako kwa Bwana, mimina kwa Bwana. Alafu omba, Luka 11:13, omba Mungu akupe hivi vipawa, akupe hizi karama. Na sio leo tu, tukimaliza hapa endelea kuomba, endelea kuomba hiyo kiu yako mpaka hiyo kiu yako itakapotimizwa, utakapopewa mito ya maji. Sio mto. Angalia maneno anavyosema, hayasemi mto wa maji. Biblia haisemi hivyo, anasema mito, sio mmoja. Mito ya maji yaliyo hai sio itakuja ndani, itatoka ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani. Kila ambaye ameamini, amebatizwa, nimesema umempokea Roho Mtakatifu, yuko ndani yako. Kutoka huku ndani ndiko chemichemi za maji zinatakiwa kutoka. Kunena kunatakiwa kutoka ndani kwa sababu kuko ndani yako. Haleluya. Mungu anasemaje wa Efeso 3:20? Anajibu na kutenda kazi zaidi tuyaombayo au tuyawazayo kwa nguvu. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Iko ndani, sasa inatakiwa itoke nje. Sio mto mmoja, sio mito miwili. Maana yake unaweza ukawa kama tulivyosema juzi na vipawa vya Roho Mtakatifu zaidi ya kimoja vikibubujika kutoka ndani yako. Muombe Mungu Akupe hii mito ya maji kutoka ndani, mito ya maji kutoka ndani, mito ya maji kutoka ndani. Hizi karama zake zifanye kazi kwako, zifanye kazi kwa kanisa. Zinahitajika kwa kanisa. Zikikosekana kanisa linadumaa. Tuombe Mungu zihuishe, kama si kwako kwa muumini mwingine, kama sio kwa, yani hizi karama ziweko, huduma ziweko, hivi vipawa viweko, vinalijenga kanisa na kufanya mwili wa Kristo uwe halisi na uwe hai. Haleluya. Kamata sadaka yako, tuombe kwa ajili ya sadaka na tuingie kwenye maombi tena. Tuende kwenye maombi ya toba. Tuomba toba, tuombe toba, tuombe rehema kama Biblia ambavyo inatufundisha kwamba tukitubu tunatengeneza mazingira ya kufanya kazi na Roho Mtakatifu. Tuombe, tutubu, na tukishatubu baadaye tuombe nguvu za Roho Mtakatifu zitujilie, alafu tuombe Roho Mtakatifu mwenyewe ahuishe hivi vipawa. Tuombe leo, tutaomba kesho na kuendelea kadri Mungu atakavyokuwa anatujalia. Kikubwa omba ukitarajia, kikubwa omba ukiamini ya kwamba Mungu anakusikia na yuko tayari kufanya kazi na wewe. Omba ukiamini, omba ukitarajia. Ukitoka hapa unapoenda nyumbani, muda wako wa maombi, endelea kuomba, endelea kuomba hiyo, endelea kuomba Roho Mtakatifu akuonekanie. Hata unapokutana kesho, iwe ni ombi letu endelevu leo, kesho na kesho kutwa, alafu tuone kitu ambacho Roho Mtakatifu atafanya katikati yetu. Kamata sadaka yako, tuombe kwa ajili ya sadaka na tumtolee Mungu sadaka, alafu tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo umetupatia, matoleo yetu e Bwana, ambayo mioyo yetu imetupa kupenda kukutolea. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunatoa kwa sababu tunakupenda, kwa sababu tunaamini ya kwamba vitu vyote tulivyo navyo ni mali yako na vyote vyatoka kwako, na Mungu kwako tunakurudishia. Pokea sadaka yetu e Bwana, pokea na mahitaji yetu. Pokea sadaka yetu, pokea na mahitaji yetu. Na Mungu usipokee tu, tunavyoiweka kwenye madhabahu yako Mungu, ifike kwenye kiti chako cha enzi na uitakabari, uikubali e Bwana hii sadaka. Unapoikubali Mungu, jibu haja za mioyo yetu. Kila mmoja wetu e Bwana anayo haja ya moyo wake ambayo anaimimina kwako. Angalia hiyo haja, jibu hizo haja zetu. Mungu, tuwe na ushuhuda. Neno lako linasema tutamshinda yule ibilisi adui kwa neno la ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Tupe hilo neno la ushuhuda kupitia sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na watu wote tuseme amen. Basi naomba tupate wimbo wakati tunatoa sadaka. Kwa watu wa praise msipoe, tupate wimbo wowote wa tenzi, wimbo unaofahamika wa sifa, tutoe sadaka zetu alafu tuingie kwenye maombi moja kwa moja. Kesho ni Jumapili, ibada kama nilivyosema, na muda wetu umeenda sana, lakini tupate muda wa kuomba angalau dakika 10, 10 na ngapi kabla ya kuondoka.
Nimesogea mtini pako, ya kwa nasikia kuitwa, nasikia kuitwa,
Wakati tunaimba wimbo, kama una maombi yako ya kuandika hujaweka kwenye boksi, boksi liko hapa, unaweza ukaleta hayo maombi yako kwa dakika moja wakati tunaimba wimbo. Kwa nafasi, kama una maombi ya kuandika, andika ulete. Karibu waimbaji.
Nasikia kuitwa na sauti yako,
Na sauti yako
nikasafiwe
nikasafiwe kwa damu
ya
kuangikwa kwako.
kwako nisogea,
Nimesogea
mtini pako,
mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea, nimesogea
Ya kuangikwa kwako.
Sasa wote tuseme, Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya tisa
Bwana Yesu, nakushukuru
Kwa sababu ya siku ya tisa ambayo umetupatia ya kuja mbele zako kwa kujifunza na kupazisha sauti zetu kwako kwa maombi.
ambayo umetupatia ya kuja mbele zako kwa kujifunza na kupazisha sauti zetu kwako kwa maombi. Sema asante Mungu, asante Bwana, kwa sababu hili ni agizo lako, na siku ya tisa katika roho ni siku ya kutofautishwa.
Asante Mungu, asante Bwana, kwa sababu hii ni agizo lako, na siku ya tisa katika roho ni siku ya kutofautishwa.
Sema e Mungu, tunakuja mbele zako tukiamini kabisa ya kwamba tuko tayari, na wewe e Bwana utatutofautisha katika mwili, katika roho, kwenye mawazo yetu, kwenye nafsi yetu, kama mwili wako ambao ni kanisa utatutofautisha e Bwana.
E Mungu, tunakuja mbele zako tukiamini kabisa ya kwamba tuko tayari, na wewe e Bwana utatutofautisha katika mwili, katika roho, kwenye mawazo yetu, kwenye nafsi yetu, kama mwili wangu ambao ni kanisa umetofautisha e Bwana.
Tunakushukuru sana kwa neema hii kubwa ya ajabu ambayo umetupatia ya kuomba.
Ninakushukuru sana kwa neema hii kubwa ya ajabu ambayo umetupatia ya kuomba.
Mungu, tunalihimidi jina lako, tunalihimidi jina lako kwa ajili ya neema hii.
Mungu, tunalihimidi jina lako, tunalihimidi jina lako kwa ajili ya neema hii.
Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe makosa yetu, dhambi zetu na uovu wetu.
Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe makosa yetu, dhambi zetu na uovu wetu.
Lolote unalolitazama na linaondoa e Bwana kustahilishwa kwetu kuja kwenye kiti chako cha enzi na meza yako.
Lolote unalolitazama na linaondoa e Bwana kustahilishwa kwetu kuja kwenye kiti chako cha enzi na meza yako.
Mungu, tunaomba uturehemu.
Mungu, tunaomba uturehemu.
Tunajua sisi wakamilifu, maisha yetu yamejaa taabu na masumbufu.
Tunajua sisi wakamilifu, maisha yetu yamejaa taabu na masumbufu.
E Mungu, na shida mbalimbali za dunia hii, kazini, nyumbani, tuwapo kwenye huduma, changamoto kila aina.
E Mungu, na shida mbalimbali za dunia hii, kazini, nyumbani, tuwapo kwenye huduma, changamoto kila aina.
Na inawezekana e Bwana, kwa sababu ya mfumo huu wa maisha hatujakupendeza wewe, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutokutii sauti yako pale ambapo ulisema na sisi, au e Bwana, kwa kutokusikia sauti yako pale uliposema na sisi.
Na inawezekana e Bwana, kwa sababu ya mfumo wa maisha hatujakupendeza wewe, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutokutii sauti yako mahali ambapo ulisema na sisi, au e Bwana, kwa kutokusikia sauti yako palipo uliposema na sisi.
Na kwa sababu hiyo maisha yetu ya watoto wetu ya ndugu zetu yamekuwa chini ya kiwango ambacho umekusudia tuishi.
Na kwa sababu hiyo maisha yetu ya watoto wetu ya ndugu zetu yamekuwa chini ya kiwango ambacho umekusudia kuishi.
Mungu, tumepungukiwa na utukufu wako.
Tumepungukiwa na utukufu wako.
Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu.
Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu.
Neno lako linasema tutakapokaribia kiti chako cha neema, e Bwana, kwa mkono wa rehema, wewe Bwana utatusaidia na utatusamehe na utatupa ujasiri wa kupokea toka kwenye kiti hicho cha neema.
Neno lako linasema tutakapokaribia kiti chako cha neema, e Bwana, kwa mkono wa rehema, e Bwana utatusaidia na utatusamehe na utatupa ujasiri wa kupokea toka kwenye kiti hicho cha neema.
Lakini Mungu, neno lako linasema huruma zako ni kuu, nazo zinatulinda tusiangamie kila iitwapo leo.
Lakini Mungu, neno lako linasema huruma zako ni kuu, nazo zinatulinda tusiangamie kila itwapo leo.
Lakini rehema zako, lakini rehema zako ni mpya kila asubuhi, na uaminifu wako ni wa milele, e Bwana.
Lakini rehema zako, lakini rehema zako ni mpya kila asubuhi, na uaminifu wako ni wa milele, e Bwana.
Mungu turehemu, Mungu tusamehe.
Mungu turehemu, Mungu tusamehe.
Neno lako linasema tunapokukaribia, tukirarua mioyo yetu, wala sio mavazi yetu, Wewe Mungu ni mwaminifu, wewe ni wa haki, wewe ni mwenye huruma, wewe hugairi mabaya.
Neno lako linasema tunapokukaribia, tukirarua mioyo yetu, wala sio mavazi yetu. Wewe Mungu ni mwaminifu, wewe ni wa haki, wewe ni mwenye huruma, wewe unagairi mabaya.
Na Mungu tusamehe dhambi zetu na uovu wetu wa kila namna, kwa damu yako na maji viliyomwagika msalabani, tunaomba rehema, utusamehe, ututakase, utuoshe, tuoshe Bwana, kwa maji safi ya ubavu wako, tuoshe Bwana, na ututakase kwa neno lako, tuoshe Bwana, na ututakase dhamiri zetu kwa damu ya kunyunyiza kwako, katika jina la Yesu tunaomba e Bwana, utupe imani timilifu tunapokuja mbele zako kwa maombi.
Mungu tusamehe dhambi zetu na uovu wetu wa kila namna, kwa damu yako na maji viliyomwagika msalabani. Tunaomba rehema, utusamehe, ututakase, utuoshe, tuoshe Bwana kwa maji safi ya ubavu wako, tuoshe Bwana na kututakasa kwa neno lako, tuoshe Bwana na utakase dhamiri zetu kwa damu ya kunyunyiza kwako, katika jina la Yesu tunaomba e Bwana, utupe imani timilifu tunapokuja mbele zako kwa maombi.
Sema tunaomba rehema pale ambapo tumemhuzunisha, tumemnyamazisha, hatukumtii na kumsikiliza Roho wako mwema Mtakatifu.
Tunaomba rehema pale ambapo tumemhuzunisha, tumemnyamazisha, hatukumtii na kumsikiliza Roho wako mwema Mtakatifu.
Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu wameacha kufanya kazi na sisi, umeacha kushirikiana na mioyo yetu na roho zetu.
Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu ameacha kufanya kazi na sisi ndani ya na roho zetu.
Utusamehe Bwana, tusamehe Bwana pale tulipokusononesha kwa kutokujua, kwa kukosa maarifa.
Utusamee Bwana, tusamee Bwana pale tulipomsononesha kwa kutokujua, kwa kukosa maarifa.
Na neno lako linasema sisi tunaangamia Tunaangamia kwa kukosa maarifa, lakini sasa tumepata ufahamu, tumepata maarifa na tumejua, e Bwana, na mioyo yetu imekuwa shauku ndani yetu ya kutaka kushirikiana na wewe na Roho wako Mtakatifu.
Neno lako linasema sisi kwa kukosa maarifa, lakini sasa tumepata ufahamu, tumepata maarifa na tumejua, e Bwana, na mioyo yetu imeibua shauku ndani yetu ya kutaka kushirikiana na wewe na Roho wako Mtakatifu. Sema, ee Roho Mtakatifu, utusamehe, na unapotusamehe, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu kwa upya, karibu ndani yangu kwa upya, nijaze tena kwa upya.
E Roho Mtakatifu, utusamehe, na unapotusamehe karibu ndani yangu, karibu ndani yangu kwa upya, karibu ndani yangu kwa upya, nijaze tena kwa upya.
Sema, nakuamini, ninakuamini ee Roho Mtakatifu, naamini uongozi wako ee Roho Mtakatifu, naamini katika karama zako ee Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu.
Na kwa mimi ninakuamini, e Roho Mtakatifu, naamini uongozi wako, e Roho Mtakatifu, naamini katika karama zako, e Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu.
Sema, neno lako linasema nikikuomba, nikikuomba utanipa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Neno lako linasema nikikuomba, nikikuomba utanipa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ee Mungu mwema, na leo ee Bwana, siku ya 9, maombi haya ya siku hizi 40, tuko hapa ee Bwana tukielekeza mioyo yetu kwako, na tunaomba ee Bwana, hiki kipawa cha Roho Mtakatifu kije ndani yetu, kifanye kazi ndani yetu, kituongoze ee Bwana, na mwili wako na kanisa lako ee Bwana lijengwe kwa vipawa hivi, kama ee Mungu neno lako linavyosema, wewe ulipaa ukateka mateka, ukagawa vipawa, ukatoa huduma.
E Mungu mwema, na leo e Bwana, siku hii ya 9, maombi haya ya siku hizi 40, tuko hapa e Bwana tukielekeza mioyo yetu kwako, na tunaomba e Bwana, hichi kipawa cha Roho Mtakatifu kije ndani yetu, kifanye kazi ndani yetu, kituongoze Bwana, na wingi wako na kanisa lako e Bwana lijengwe kwa vipawa hivi, kama e Mungu neno lako linavyosema, wewe ulipaa ukateka mateka, ukagawa vipawa, ukatoa huduma.
Tunaomba kanisa letu, mtaa wetu huu, kanisa lako la Tanzania, Mungu, hivi vipawa uviachilie kwenye kanisa kwa mtu mmoja mmoja, kwa faida ya kanisa zima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaomba kanisa letu, mtaa wetu huu, kanisa lako la Tanzania, Mungu, hivi vipawa muviachilie kwenye kanisa, kwa mtu mmoja mmoja, kwa faida ya kanisa zima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na unavyotupa hizi karama, hivi vipawa, tupe na hekima, tupe na maarifa ya kuvitumia kwa uzuri wa utakatifu wako.
Na unavyotupa hizi karama, hivi vipawa, utupe na hekima, tupe na maarifa ya kuvitumia kwa uzuri wa Roho Mtakatifu wako, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, tunafunga kila mlango, tunafunga kila mlango wa machafuko, wa uharibifu katika mwili wako, katika kanisa.
Tunafunga kila mlango, tunafunga kila mlango wa machafuko, wa uharibifu katika mwili wangu, katika kanisa, sehemu yoyote atakayevuruga kanisa lako kwa vipawa hivi na karama za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya machafuko tunaifungia nje, tunaifungia nje yetu, mtu mmoja mmoja, tunaifungia nje ya kanisa lako katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Sema asiweko yoyote atakayevuruga kanisa lako kwa vipawa hivi na karama za Roho Mtakatifu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya machafuko tunaifungia nje, tunaifungia nje yetu, mtu mmoja mmoja, tunaifungia nje ya kanisa lako katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana, huisha karama, huisha karama za Roho Mtakatifu ndani yangu.
E Bwana, huisha karama za Roho Mtakatifu ndani yangu, karama ya neno la hekima, la neno la hekima iuishe ndani yangu, karama ya neno la maarifa iuishe ndani yangu na kanisa lako, karama ya kupambanua roho iuishe ndani yangu na kanisa lako, karama ya aina ya lugha iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako, karama ya tafsiri za lugha iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako, karama ya imani iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako, karama ya uponyaji iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako, karama ya matendo ya miujiza iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako.
Sema karama ya neno la hekima, ya neno la hekima iuishe ndani yangu. Karama ya neno la maarifa iuishe ndani yangu na kanisa lako. Karama ya kupambanua roho iuishe ndani yangu na kanisa lako. Karama ya aina za lugha iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako. Karama ya tafsiri za lugha iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako. Sema karama ya imani iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako. Karama ya uponyaji iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako. Karama ya matendo ya miujiza iuishe ndani yangu na kwa kanisa lako. Sema, ee Bwana, sawasawa na huduma uliyoweka ndani yangu, nijalie kuwa na hizi karama, nijalie kuwa na hizi karama, nijalie kuwa na hizi karama, nijalie kuwa na hizi karama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana, sawa sawa na huduma ulioweka ndani yangu, nijalie kuwa na furaha, nijalie kuwa na hizi karama, nijalie kuwa na hizi karama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Vivuviwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hizi karama zihuishwe ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uviviwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hizi karama ziuishwe ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Weka mkono wako wa kulia kichwani, weka mkono wako wa kulia kichwani. Sema katika jina la Yesu, napokea, napokea karama za Roho Mtakatifu kama vile Roho uonavyo vyema, nijalie karama zako, nijalie karama zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Napokea, napokea karama za Roho Mtakatifu kama vile Roho uonavyo vema, nijalie karama zako, nijalie karama zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nafsi yangu, utashi wangu, nakataa usitumiwe na nguvu za giza, na nguvu za giza, na nguvu za giza, na hekima ya kidunia, bali Ruhusu
Nafsi yangu, utashi wangu, nakataa usitumiwe na nguvu za giza, na nguvu za giza, na nguvu za giza, na hekima ya kidunia,
bali naruhusu na nikijiweka wakfu kutumiwa kwa karama za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
na najiweka wakfu kutumiwa kwa karama za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza kwa dakika chache.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaruhusu nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu.
Endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna karama unatamani, endelea kumwambia Mungu aihuishe ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila kipawa cha Roho Mtakatifu kihuishwe tena ndani yangu katika jina la Yesu. Kila kipawa kilichofishwa cha Roho Mtakatifu kulingana kwa ajili ya kutokutii, kwa sababu ya kutokusikia, e Bwana, ninaachilia damu ya Yesu, hicho kipawa kikahuishwe tena, ikiwa kilifishwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu.
Nguvu za Mungu na uwezo wako ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Mandara makuria basaka, mandara makuria basaka rabakuria, mandara makuria basaka rabakuria, mandara makuria basaka rabakuria. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kila maombi ambayo yameandikwa e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kila maombi yaliyoandikwa e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tumekiri Bwana ya kwamba tulikutenda dhambi, tumeomba toba, tumeomba rehema mbele zako, na sasa tunaachilia damu yako Yesu ikahuishe tena kipawa, e Bwana, vipawa vyetu vya Roho Mtakatifu, tunaachilia damu ya Yesu vikahuishwe tena mahali vilipofishwa, vikahuishwe tena.
Mungu, naachilia damu yako kwenye haya maombi, damu yako kwenye haya maombi, damu yako kwenye haya maombi, damu yako kwenye haya maombi e Bwana, jibu maombi yetu sawa sawa na mapenzi yako.
Kila mpango wa Ibilisi ambao ameuachilia kwenye maisha yetu ili kufisha vile vipawa vya Roho Mtakatifu, ili kufisha vile vipawa vya Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu inayohuisha kwenye roho zetu, kwenye nafsi zetu, kwenye miili yetu.
Tumeachia imani yetu e Bwana kwa kuandika kwenye haya maombi, tukiwa na uhakika ya kwamba e Bwana utatujibu sawa sawa e Bwana na mapenzi yako. Neno lako linasema e Bwana, tukiwa na wala tusiwe na shaka ndani ya mioyo yetu, yale tunayoyaomba tuamini ya kwamba tumeyapokea.
Tunahuisha hivyo vipawa na hizo karama za neno, za kuponya, za kunena, kwa damu ya Yesu zikahuishwe tena kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na sasa katika jina la Yesu tunaamini ya kwamba tumepokea yale ambayo tumeyaandika kile ambayo tumeandika Mungu ni kiashiria ya kwamba tumeamini e Bwana utaweza kutusaidia. Karibu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, utuatamie e Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu za Roho Mtakatifu zikatushukie, zikaingie ndani yetu pale mahali ambapo tulikuwa hatuwezi, sasa tumejifunza. E Bwana, tukafanye maamuzi, utashi wetu, maamuzi yetu ya ndani, e Bwana, yakazaliwe, tukafanye maamuzi ya kumtumia Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sikia maombi yetu e Bwana, sikia maombi yetu e Bwana, sikia maombi yetu e Bwana, sikia maombi yetu e Bwana. Aramashakarabakuria, katika jina la Yesu, mandarabakuria basaka, katika jina la Yesu, ramandarabakuria basaka, katika jina la Yesu, karamakuria basaka, katika jina la Yesu.
Tusimzimishe tena Roho Mtakatifu wala karama zake za unenaji, za uponyaji, za kutafsiri. E Bwana, tusizimishe tena kila mpango wa Ibilisi kutumia milango ya dhambi ili kufisha ile karama zetu ambazo Bwana umeachilia ndani yetu katika jina la Yesu.
Vipawa e Bwana ya Roho Mtakatifu vihuishwe kwa kila mtu mmoja mmoja wetu katika jina la Yesu. Vipawa vya Roho Mtakatifu vihuishwe kwa mtu mmoja mmoja kati yetu katika jina la Yesu, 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 na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Majira haya tunaachilia damu ya Yesu, hiyo milango ya dhambi ya kufisha vipawa, hiyo milango ya dhambi ya kufisha huduma tunaondoa kwa damu ya Yesu, tunaifunga kwa damu ya Yesu hiyo milango, hayo matamanio na kiu ya kutenda dhambi kuliko kupata kiu ya kumsikia Roho wa Bwana anenavyo nasi.
Mungu, asante kwa sababu ya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya Bwana, sikia maombi yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo kiu tunainyamazisha, tunainua kiu ya kumtafuta Roho Mtakatifu, tunainua kiu ya kuanza kufanya yale matendo tuliyoelekezwa, kufanya bidii, kiu ya kunena kwa lugha, kiu ya kutafsiri lugha, kiu ya kuombea watu na uponyaji, ikainuke ndani yetu, ikainuke ndani yetu, ikainuke ndani yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu tuatamie, Roho Mtakatifu tuatamie na nguvu zako mmoja mmoja wetu tunapotoka hapa na kwenda nyumbani Bwana, tuatamie Bwana, tuwapo nyumbani, tuwapo tunapolala, kwenye vitanda vyetu, tuonekanie Bwana, tuatamie Bwana, tuone nguvu zako na uweza wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funika e Bwana, tamia e Bwana, funike e Bwana, tuatamie Bwana, sikie kila aliyetamani e Bwana, kila ambaye moyo wake unatamani nguvu zako na uwezo wako na karama zako e Bwana, shukia Bwana wamuonekanie katika mioyo yetu katika jina la Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Usimpite Bwana hata mmoja, usitupite Bwana na kanisa letu na watoto wetu na familia zetu. Ndani ya kanisa kiu ikazaliwe, ndani ya kanisa kiu ikazaliwe. Kwa tuliokuwepo tukawe ni chumvi kwa ajili ya wengine, tukawe ni donge moja la chumvi litakalohuisha na wengine wote, kwa namna ambavyo tutaruhusu karama hizi Bwana kutumika ndani ya kanisa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Nguvu za giza na kupagawa kwa nguvu za giza tunakufungia nje ya mtaa wetu wa Mtakatifu Kijichi na kanisa lako e Bwana na dayosisi ya Dar es Salaam na kwa mtu mmoja mmoja e Bwana. Nguvu za giza, kupagawa na nguvu za giza, mapepo e Bwana na ushawishi wa nguvu za giza na ibilisi tunaukataa kwa mtu mmoja mmoja kati yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya hofu tunaiondoa ndani ya kila mtu mmoja mmoja wetu katika jina la Yesu. Roho ya uoga kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kukosea tunaiondoa katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho ya hofu ya Bwana katika kupokea karama zako na kuzitumia, tunaiondoa katikati yetu, tunaifungia e Bwana nje ya mioyo yetu mmoja mmoja katika jina la Yesu. Na tunafungulia roho ya ujasiri, ujasiri wa kupokea lugha mpya, ujasiri wa kupokea imani ambayo ni karama, ujasiri wa kupokea matendo ya miujiza katika jina la Yesu. Roho ya kufuru na maneno ya kejeli tunaikataa katikati yetu na kwa mtu mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kuvunjwa moyo katika jina la Yesu tunaikataa kwa mtu mmoja mmoja na kwa kanisa lako e Bwana. Samehe Bwana kama kanisa pale ambapo tulikosea, hatukuenenda sawasawa Mungu na vile ambavyo unatuongoza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini Mungu tumetii na tuko mbele zako e Bwana, tayari kupokea na kusikia kutoka kwako na kufuata mwongozo wako. Tujalie Bwana hekima itokayo juu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, unapoachia karama hizi, tunakataa machafuko ya namna yoyote, tunakataa machafuko ya namna yoyote katika jina la Yesu Kristo. Hatutatumiwa na nguvu za giza, hatutatumiwa na ibilisi, hatutatumiwa na utashi na akili zetu wenyewe na kuleta machafuko Mungu kwenye kanisa katika jina la Yesu. Hilo lango e Bwana la karama za Roho Mtakatifu na Mungu, karama mbalimbali ambazo unatupa zako, tunalipokea e Bwana na kulinyunyizia damu ya Yesu, na kulinyunyizia damu ya Yesu, na kulinyunyizia damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakomboa hilo lango e Bwana la Roho Mtakatifu na karama zake, tunalikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunalikomboa e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo litumike kwa utukufu wako katika jina la Yesu, kwa nguvu zitokazo kwako katika jina la Yesu, kwa uwezo utakao kwako katika jina la Yesu. Roho za kichawi, roho za kichawi kama za kina Simon, Mungu, za kupenda hii karama kwa ajili ya kuitumia kwa faida zao wenyewe, kwa kupata fedha na faida nyingine zao wenyewe. Mungu, hizo roho tunazifungia nje katika jina la Yesu la mtaa huu, Dayosisi ya Dar es Salaam, Kanisa la Anglikana Tanzania, na Mungu katika kanisa lako lote la Tanzania, madhehebu yote ya Bwana, roho ya kutaka vipawa ili vitumike kwa faida yetu wenyewe, Mungu tunaikataa na kuifungia nje ya kanisa lako katika jina la Yesu. Mungu, tupe kujua ya kwamba ikiweko karama, vikiwepo vipawa, ni kwa ajili ya kulijenga kanisa na kujenga nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa elimu nyingine na mafundisho mengine ambayo Mungu yamepita na kuchafua vinasaba vya kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kutumika kwa namna yote Bwana, kwa kadri ya aina yote Mungu ya doctrine, ya elimu nyingine ambayo si ya kwako, ya elimu ya mashetani. Tunakataa hiyo elimu, tunakataa huo ufahamu, tunakataa huo mlango e Bwana kufunguka na kutumika kwa watu wako, bali e Bwana katika jina la Yesu, ile kweli yako ambayo imefundishwa, ambayo imeachiliwa, iendelee kutuatamia na kutufuatilia katika jina la Yesu, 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 na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunaomba tunavyoailisha e Bwana hapa, enenda na kila mmoja mmoja wetu, tufuatilie e Bwana siku ya leo e Bwana, nguvu zako Roho Mtakatifu ziwe pamoja na sisi, zitufuatilie e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu, usituachie kile ambacho amekipanda na kukiibua ndani yetu, kiendelee e Bwana usiku wa leo, kiendelee kesho e Bwana, tutembee katika upako huo hata siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Naombea ibada ya kesho e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ibada zote e Bwana, ibada ya kwanza, ibada ya pili zitakazofanyika e Mungu kwenye madhabahu yako hii kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo ibada e Bwana tunazifunika kwa damu yako. Taratibu wa ibada e Bwana tunaufunika kwa damu yako. Neno lako litakalotoka Mungu liwe na nguvu ya kubadilisha mioyo ya watu wako katika jina la Yesu. Tunaombea wahudumu wote e Bwana wa nyumba yako wanapojiandaa kutuhudumia, wape maono, wape maarifa, wape ujuzi, wape utashi e Bwana wa kutufundisha sawa sawa na vile unavyopenda, sio hapa mtaani kwetu tu e Bwana, lakini kote ambako jina lako takatifu linatajwa. Mungu, tupe neema, tupe neema e Bwana ya kuona utukufu wako siku ya kesho ambao tumeitenga kuwa ni Sabato e Bwana yako kwa ajili ya kukutukuza wewe. Tuonekanie e Bwana, Onekania kwaya zetu, onekania vikundi vya kusifu na kuabudu, onekania ye Bwana wainjilisti na wachungaji ye Bwana, na kila wahudumu kwenye nafasi zao, na waumini mmoja mmoja ye Bwana, katika jina la Yesu Kristo, wape msukumo wa kuja kuabudu wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tungetamani kuendelea kuomba, lakini kesho ni Jumapili. Najua pia kuna watu wamekuwa kwenye mkesha usiku wa kuamkia leo, na Roho Mtakatifu ananiwekea ndani yangu kuishia hapa kwa leo, lakini kesho tutaendelea. Kumbuka kesho ni saa 8 mchana. Kesho tunaanza saa 8 mchana, wahi ili tumalize mapema, kufika saa 10 tuwe tumemaliza. Kwa jitahidi kuwahi, tutakuwa na muda mrefu zaidi kesho wa kuomba kwa ajili ya karama hizo za Roho Mtakatifu. Tutaombea kesho, tutasukuma kesho, tutakuwa na lisali zima la kuomba, tutapata angalau lisali zima la kuomba, mafundisho, na tuwe na lisali zima la kuomba. Kwa hiyo kesho karibu mapema saa 8 tuanze mapema ili tumalize mapema. Itakuwa ni siku yetu ya 10, tutakuwa tumesogeza robo ya kwanza ya mfungo, tutakuwa tumesogeza robo ya kwanza. Kwa hiyo usiache kuja kesho. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa maneno machache, mshukuru Mungu wakati tunaahirisha ibada hii hadi tutakapoona na kesho. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa ya kuja mbele zako kwa maombi. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo, nguvu zako ziende na sisi kila mmoja wetu. Tuatamie Bwana, tuwapo vitandani katika shughuli zetu mbalimbali za usiku wa leo, tupe e Bwana bubujiko la ndani na kuendelea kuomba na kuliitia jina lako. Naye Mungu, katika jina la Yesu nakufunika kila mmoja wetu kwa damu yako. Roho ya malipizi na mashambulizi ya nguvu za giza isiwe sehemu yetu, katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nafunika kwa damu yako e Bwana nafsi yetu ya mtu mmoja mmoja. Nafunika kwa damu yako mali zetu tulizo nazo. Nafunika kwa damu yako watoto wetu tulio nao. Mungu, kila ambacho umetupatia ili ikiwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ndivyo ilivyo, tunakitamkia kitunzwe kwa ulinzi wa damu yako ya agano. Tupe Bwana siku nzuri, tupe kuonana kesho kwenye ibada mbalimbali, na hatimaye jioni kuendelea kwenye mfungo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi wakati